Tokea unipe mimba sioni huduma aina yoyote. Kwa nini unanifanyia hivi? Na kama ulikuwa unajijua huwezi kuhudumia, kwa nini ulikubali mimi nikubebee mimba? Sasa nikwambie, hii mimba itarudi kwako.
Sasa mke wangu, unavyozungumza hivi na unataka kuwapa faida kina nani?
Kwanza usitaki kunipanda kichwani, niwape faida kina nani? Kwa hiyo mimi ninavyopauka.
Nisikilize sawa. Sawa mke wangu. Mimi najua mke wangu unanipenda sana kutokana na ugumu wa maisha yangu mimi ndio maana nimekutoa hivi. Sasa mke wangu hapa mimi nimekuja hapa mimi nina jambo moja, mawazo. Wazo langu juu liko vipi mke wangu? Inabidi hiyo mimba tumtafute msanii ambaye ana trending sana sasa hivi katika mtandao.
Msanii gani?
Unajua wasanii wengi sasa hivi wanatrend katika mtandao, lakini inabidi tufikie tumwaze hata msanii mmoja tumsingizie hiyo mimba. Au unaonaje hiyo wazo mke wangu?
Kwanza endelea kunielezea, naona kama kuna kitu hapo.
Mimi bwana, wazo langu katika kufikiria kwangu inabidi hiyo mimba tumpe Chino.
Yule Chino ana mali, Chino ana mali.
Unakumbuka kwenye ile show ya Bukoba? Ulikwenda kwenye show Bukoba ile?
Ndio.
Unakumbuka vizuri sasa?
Ndio.
Ukifika pale kwa Chino pale sawa.